Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, na hapa tupo katika kipindi chetu pendwa cha Screenshot, na kipindi ambacho huwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. And guess what, ladies and gentlemen, leo tupo na miaka 30 ya Bongo Flava. Leo tunakwenda kuchakata, kuangazia yale mazuri. Of course ni jambo zuri kuona wanatimiza miaka 30 Bongo Flava, lakini wakati huo yapo mazuri ambayo tutakwenda kuyaangazia, lakini yapo mabaya ambayo pia tutakwenda kuyaangazia. As we know, watu wote kwamba kila jambo zuri lina mabaya na kila jambo baya lina mazuri yake. Kifupi, hakuna jambo duniani linaweza likakosa mabaya pamoja na mazuri. Kwa hiyo tunavyokuwa tunachambua ama tunapokuwa tunazungumza masuala ya burudani, tunapozungumzia kwa mabaya pamoja na mazuri, tafsiri ni kwamba sisi tunataka kuwapa changamoto wale wahusika, kama kuna vitu vya kurekebisha warekebishe, na si kwa ubaya. Sasa Bongo Flava wanasema wametimiza miaka 30. Yaani Bongo Flava imetimiza miaka 30 ni jambo zuri sana na ni hatua kubwa ambayo binafsi naiona Bongo Flava imepiga. Na labda tu niwaambie kitu kimoja, mimi nimefurahi the way ambavyo namna ambavyo wasanii wameweza kuonyesha ushirikiano kwa pamoja, kuweza kushirikiana na kuweza kufikiria jambo kama hili. So ndugu mtazamaji, niko pamoja na wewe kuhakikisha tunakwenda ngada kwa ngada, tunakwenda kung'amua yale yote ambayo yanakuwa yamepatikana kupitia hii miaka 30 ya Bongo Flava. Na kwa kuanzia changamoto ambazo binafsi naziona ni kwa nini wamepeleka Mlimani City? Hili ni swali ambalo nawauliza wao, ni kwa nini wamepeleka Mlimani City? Lakini hapo hapo nikiwa nauliza ni kwa nini wamepeleka Mlimani City, nadhani hawakuamini kama hii event itakuwa kubwa na itapokelewa kwa ukubwa, kwa sababu kwa ripoti niliyoipata ni kwamba sold out. Na kwa kuanzia hapo mimi niwapongeze kuweza kusold out siku chache kabla, siku almost mbili kabla ya show wame sold out. Hili ni jambo la kuwapongeza Madee, Babu Tale pamoja na timu zao zingine ambao wanajaribu kufanya hili jambo. Mimi nimependa sana. Lakini nikija hapo hapo kwenye kusold out ama nikija hapo hapo kwenye jambo la kupeleka hili jambo Mlimani City, nadhani walikuwa hawaamini kama wata sold out ama watajaza. Hilo la kwanza. La pili, naona kama Mlimani City imekuwa ni ndogo kwa sababu naona kulingana na ukubwa wa show, kulingana na idadi ya wasanii wako ni wengi, nadhani kulikuwa kuna kila haja, kulikuwa kuna kila sababu ya hili tamasha kulipeleka kwenye kiwanja cha mpira. Na washauri pia kwamba hii project inapaswa kama vile tulivyokuwa tunaiona Wasafi Festival, tuione kama ambavyo tulikuwa tunaona Fiesta. Nikiangalia hii project ni project ambayo itakwenda kuwa na manufaa makubwa sana kwa wanamuziki wa zamani. Guys, wanamuziki wenzetu wa zamani ambao wako zao Ulaya, Amerika, hawafulii. Hawafulii kwa sababu bado wanaendelea kutengeneza matamasha ambayo yanawanufaisha kifedha. Kwa hivyo mimi nimefurahi kuona hili tamasha limeanzishwa na niwapongeze, ni hatua kubwa sana, ni hatua ambayo kiukweli inaenda kutoa vile vilio vya wasanii wa zamani kulalamika njaa, kulalamika hawana fedha, kulalamika hawana shows, kulalamika. Hii inakwenda kutibu yale matatizo yote. Ninachowasihi waliolisimamia hili sakata, Madee pamoja na Babu Tale na wenzake wakina FDQ, make sure mnatenda haki, wasanii wanapata posho zao, wanapata posho nzuri. Kwa kufanya hivyo mtalifanya hili tamasha linoge, kwa sababu msanii atakuwa anatamani kuperform na hii itakuwa ni platform Ya wasanii kuwa wana perform. Leo mnaweza mkaa mnaamua labda Mbeya mnapeleka wasanii 10, Iringa mnapeleka wasanii 10, si sehemu fulani unapeleka wasanii, yani pelekeni mikoa wasanii tofauti, ili wale wasanii kuwatengenezea pia value, ili hata siku nyingine mnapoamua kurudi na tamasha, wale walioenda Arusha wanaweza wasirudi Arusha, wale walioenda Sumbawanga wanaweza wasirudi Sumbawanga, walioenda Dodoma wanaweza wasirudi Dodoma. Mnafanya rotation ya wasanii. That will be very good, kwa sababu wasanii wa zamani wako wengi na wengi walifanya vizuri. Changamoto, kuna wasanii wanalalamika. Moja ya wasanii ambao wanalalamika ni pamoja na Hard Mad ambaye aliimba Tamala, lakini akaimba ni wewe unanifanya niwe niko juu kwenye hii dunia, ni wewe. Huyu jamaa ni moja ya wasanii ambao walisaidia kufanya mapinduzi ya Bongo Flava, moja ya wasanii ambao walifanya vizuri way back, na binafsi nimeshangaa kwa nini hajaitwa. Okay, huwezi kuwaita wasanii wote, lakini Hard Mad ameimba na AY na AY yupo katika hilo tamasha. Kwa hiyo ungeweza kumwita AY wakati AY ana perform na East Coast team, ukamchukua Hard Mad naye akapanda hapo, manake East Coast akipanda AY anabaki stejini anaimba pamoja na Hard Mad. Nadhani hiyo ilikuwa inapendeza zaidi. So nadhani wangeiangalia kwa ukurasa huo. Labda tutegemee wanaweza kuleta tena miaka 30 part 2 kwa hapa hapa Dar es Salaam, labda kama ilifanyika Mlimani City, labda wanaweza ukaipeleka Tanganyika Packers, wanaweza ukaipeleka katika viwanja tofauti tofauti, na kuna wasanii wengi hawajaitwa, wengi. Mimi najua wasanii wengi hawajaitwa, ukiachilia mbali au akina Hard Mad na nini na wengine, wapo wengi wakina Kaka Mani na nini, kuna wasanii wengi wa Bongo Flava. Sugu sijamuona, sijui kwa nini Mr. Sugu sijamuona. Ukizungumzia muziki wa Bongo Flava huwezi ukaacha kumzungumzia Sugu, sijamuona Sugu. Sio Sugu tu wala Hard Mad, wako wasanii wengi ambao sijaona wakiitwa. Kwa hivyo kwenye upande wa changamoto, nimeona changamoto ni kwamba wamepeleka Mlimani City. Hili tukio halikupaswa kupelekwa Mlimani City. Of course ukiangalia hii project ni kubwa, ukuhitaji kuipeleka Mlimani City, ulihitaji kuipeleka maeneo kama Tanganyika Packers, vile viwanja vile vya mipira ama Leaders. Nadhani walikuwa wanastahili kupeleka hii tamasha maeneo hayo. Wahusika wa hili tamasha watakuwa wamenisikiliza vizuri. Hakikisheni wasanii wanapata haki zao za msingi, kwa maana kwamba malipo na nini na kila kitu. All in all, nimependa project ya miaka 30 ya Bongo Flava, na ni project ambayo inakwenda kunyanyua wasanii wa Bongo Flava. Na hii project pia imetupa jicho lingine kwamba kuna wasanii walikuwa wanajiona wao hawawezi tena kufanya show. Kuna wasanii walikuwa wanajiona wao tena hawana market, yani hawana soko. Kwa hiyo hii project ya miaka 30 inakwenda kuonyesha kwamba kumbe wewe unaweza kuwa unajihesabia. Sijamuona pia Dulayo, eh? Wewe unaweza kuwa unajihesabia kwamba umeisha na huna mwitikio, kumbe ni mpangilio tu ambao haujapangiliwa vizuri au mikakati haijatengenezwa kwa ajili ya wewe kuendelea kupata shows na vitu vingine. Show hii imetuonyesha kwamba hata uwe msanii wa zamani kiasi gani, bado soko lako lipo na linakuhitaji na bado una watu wako na still unaweza ukafanya show. Nadhani bad thing kwa watu wa Bongo Flava wa zamani ni kitendo cha kujikatia tamaa, ni kitendo kuona kwamba haiwezekani, ni kitendo cha kugive up, ni kitendo cha kuacha kupambania sanaa yao, ndio ambacho kinawagharimu. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Unaweza ukatiririsha komenti yako hapo chini kwenye ukurasa wa comment section. Niambie wewe unazungumziaje miaka 30 ya Bongo Flava? Kuna wasanii ambao hawajaitwa. Nini mtazamo wako juu ya hawa wasanii ambao hatujawaona wakiitwa kwenye hili tamasha, ile hali na wao walihusika katika kuikuza Bongo Flava na kuifanya Bongo Flava kuwa juu? Nimeshangaa Alikiba sijamuona, ni moja ya malegend ambao Wamechonga barabara. Kama uliweza kumwita Mr Blue, unaachaje kumwita Alikiba? Unaachaje kumwita mtu kama Abby Skills? Hayo ni yangu mimi Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na wewe utakuwa una ya kwako, tiririsha kwenye uwanja wa comment section. Lakini tusiishie tu kukosoa ama kuonyesha madhaifu. Kama kuna kitu unahisi kikifanyika kitakuwa ni bora zaidi, shuka hapo kwenye uwanja wa comment section. Mimi nikutakia siku njema. Hii ni Kajenjere Media na mimi ni Mr Pimbi na kipindi chetu ni kipindi cha Screenshot. Tukutane mpaka wakati mwingine.